Waislamu, katika kuongelea malezi, kila mzazi amlee mtoto wake katika malezi ya aina nne, yule mtoto atakuwa na furaha. Malezi ya mwanzo, kina baba, jitahidi kwa siku mtoto wako umkumbatie mara mbili, umweke hapa kifuani. Kumbatizi la baba lina vitamins nyingi sana kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Mkumbatie sana mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabeba sana watoto. Haiwezekani wewe asubuhi uamke hata mtoto, pamoja na ubize, ukiwa una muda zaidi fanya zaidi ya hivyo, lakini kama huna time, basi angalau kwa siku mkumbatie mtoto wako mara mbili, mbebe, mweke kifuani. Wataalamu wa malezi wanasema kumjenga mtoto umkumbatie mpaka ifike miaka 12. Ikishafika miaka 12 sasa basi inatosha. Kumbatizi. Kumbatizi ni ishara ya upendo, lakini lina afya tele. Si unaona katika yale mambo 10 ambayo mwanaume itakiwa mfanyie mkewe, miongoni mwa hayo mke ili awe wewe uwe mume rafiki. Maana kuna mume tu na kuna mume rafiki. Miongoni mwa mambo yanayosababisha mume uwe mume rafiki ni kumbatizi. Umkumbatie mkeo. Tena wanasema ile kumbatizi kwa mkeo ili inoge iwe ya surprise, sio ya kumwambia bwana tumeswali haka hapa, sheikh asema tukumbatiane, alo nkija wewe jiandae. Itakuwa haina utamu. Mvizie tu. Hata mara nyingine mshakuwa watu wazima, ah, bwana nini bwana, bwana nini bwana, hebu niachie bwana. Anapenda muongo. Tumefahamiana vizuri eh? Anapenda kweli kweli. Yaani wanawake, Saida Hawa umma albashar, Saina Adam alayhi salam, tarehe zinasema pale alivyoambiwa na Mola wake ihbitu minha jamia, tokeni, alishuka na upepo. Sawa eh? Alishushwa na upepo akaja kushukia kwenye mti India. Baadhi wanasema alishuka na ile hajarul abyadh, lile jiwe jeusi la Maka lilikuwa jeupe kuliko barafu, na fimbo ya Nabii Musa aliteremka nayo akashukia India. Mkewe akashukia Jida Maka hiyo. Wakatafutana pale Arafa, akaja kukutana. Wanasema katika kutafutana mke na mume, kila mtu anamtafuta mwenzie. Wa mwanzo kumuona mwenzie ni Mama Hawa, ila alikuwa na wasiwasi yalotokea bado anantaka au ndo tayari hataki yeye na istighfari tu. Sasa kamuona anakuja hivi, akaenda kujiegesha kwa jabali, kajifanya kalala hivi. Ndo wanawake walivyo, anautafuta moyo wako. Sawa eh? Ndo dada, mambo vipi wewe tena ukome we kaka wewe. Basi na wewe ulivyokuwa mshamba, basi na mimi sitaki. Kama utaki na mimi sitaki. Hapana, mwanaume hauliwi na kilungu kimoja, umeelewa eh? Kuna staki na taka. Sasa Mama Hawa Saina Adam alivyokuja akamwona mkewe, alivyomuona akamkumbatia, hey, mke wangu. Yule naye akaanza, wewe niache, niache, niache. Ambia mke wangu samahani bwana, mke wangu kumbe Adamu bwana, umeona hii kitu hii? Asema wanawake wote ndo wamekopi pale. Tena sio wanawake wa kibinadamu, mpaka kuku. Shekhe, ushai kumuona tetea yule akifukuzwa na jogoo mpaka anaingia huko, wasema huyu jogoo maskini, jogoo huyu. Kumbe yule tetea usione anasikitika, yani anazidisha kuomba Mungu, jitahidi unikamate basi, jitahidi. Umeona eh? Oh. Vitu vina asilia yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sasa malezi ya watoto, kumbatizi kwa siku mara mbili mpaka miaka 12. Jambo la pili, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza eh? Kuna watoto wako block, hawachezi. Michezo kwa mtoto inaongeza akili. Tena mara nyingine wanasema mtafutie na vitu vya kuchezea kama uwezo upo. Mnunulie baskeli, mnunulie gari, mtoto acheze. Watoto wa masahaba walikuwa anacheza bwana.
Mtoto huyu unamkuta saa nyingine unamsomesha kitu mpaka unambusti, kila kitu kinaenda kwa level yake. Mpe uhuru wa kucheza. Jambo la tatu, mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake. Hakuna alozaliwa bogazi, eh? Kila mmoja ana yake. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa very interested nao. Utamkuta mtoto wako akiwaona wasemaji, mashehe, unamkuta kitoto kidogo nacho kinatoa mawaidha, si ndio hivyo jamani? Wallahi hili naamini. Mimi nilivyokuwa mdogo, vitu viwili ilikuwa sifa yangu. Nilivyokuwa mdogo, vitu vitatu nilikuwa najinasibisha navyo. Tena huyu bwana tumekuwa wote. La mwanzo, jina lilokuwa naitwa pale kijijini kwetu lilikuwa naitwa Kaka Mganga. Unakumbuka hiyo Sheikh? Ilikuwa mambo haya ya uganga uganga, najiona mganga, najiona nina majini. Haya sasa hivi mimi mganga sio mganga, asemeni wenyewe. Lakini mganga wa tiba za sunna sasa, tibul asha. Vitu vina asili, vitu vina asili. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nakipenda na mamangu alikuwa akinisaidia, mambo ya magari Sheikh. Magari, kila gari mimi nalitaka, mpaka baadaye nikalilia gari la utuzi. Tena kuna mjomba wetu hapa yupo, nafikiri yupo mjomba wetu aitwa Mzee Yusufu, alikuwa driver taxi, alikuwa na gari zake. Siku hiyo natoka kwetu kijijini mdogo mdogo hivi, lile gari nalilia eti twende nalo nyumbani. Alikuwa na taxi yake ndogo ndogo, sijui Corolla ile. Nikamwambia basi usijali, utaenda nalo, kuendesha kwenyewe sijui. Basi baadaye nimeibuka fundi magari Ilala nzima hii. Mimi ni fundi mabwana, mimi fundi, na ninamshukuru Mungu, taasisi nyingi za kidini wale mashehe wakubwa wakubwa wengi nimewatrain mimi udereva. Afu taasisi kubwa kubwa za Kiislamu nimetengeneza sana magari, hadith wala haraj. Hiyo fani yangu ilianza leo sasa. Sasa mtizame mtoto wako anapenda nini. Tumeelewana? Jambo la tatu, kwa sababu zamani nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa na kijoho kama hiki cheupe, basi nilikuwa najiona kama yule paroko faza yule, sawa eh? Na wapiga wenzangu swala mwanzo mwisho, nikajiona mtu wa dini dini. Leo si mlinganizi bwana, tumefahamu vizuri eh. Haya mambo yawe sawa. Dada yangu mimi alikuwa anapenda mambo ya kisanii sanii. Siku moja mama akamnunulia kile kibwebwe. Baadaye akaja kuwa msanii. Kuna mchezo ulikuwa ukiitwa Jumba la Dhahabu. Jumba la Dhahabu kule Kaole. Simtaji jina lake maana utaenda kumsachi staki na wivu. Ila nikamlingania akatoka kule. Alivyotoka baadaye akawa anacheza filamu za Kiislamu. Tumefahamiana vizuri. Sasa hivi kawa muhajabati answari wa kufa mtu kaacha na zile filamu pia. Lakini mambo yana asili. Mtoto wako kipaji chake nini? Sio kumpuuza tu. Kimwona anaburuza gari, hey, toka toa ujinga. Hapana bwana. Tizama kipaji cha mtoto wako. Tumefahamiana eh? Jambo la mwisho, usimpe mtoto wako sheria nyingi kuliko umri wake, utambutua akili huyu mtoto. La mwisho, siongezi, malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti eh? Lazima ujue taalimu zao. Wanawake walivyoumbwa na Allah wanapenda kushirikiana eh? Ndio maumbile. Lakini mwanaume wanapenda kubishana, sawa eh? Mwanamke anapenda kushirikiana. Mtoto wa kike akitaka kusoma atatafuta shoga yake. Usimwambie mtoto wa kike fanya mambo yako peke yako kama mwanamke, hajaumbwa hivyo. Ukijua wanawake wanapenda kushirikiana, angalieni viringe vya waganga walivyojaa, si ndio hivyo eh? Wanawake na wanaume kwenye mikutano sije ndio wengi zaidi, wanapenda kushirikiana. Ndio maana binti yako akifika miaka 15 tu, mke wako kashamfanya shoga wake. Unakuta hapo jikoni wanakusema wewe, ujue huyu baba yako yani alichonifanyia hata sisahau, lazima amshirikishe. Unakuta unasengenywa mzee. Lakini mtoto wa kiume kaumbwa kushindana.
Mtoto wa kike kaumbwa kushirikiana, mtoto wa kiume kaumbwa kushindana. Watoto wa kiume washindani. Hata ukiwa na gari utamkuta anamwambia mama yake, baadaye nitakuja kuwa na magari kuliko baba, afu nitamuonesha jeuri yake. Yaani wanaume kazi yao kushindana, ndo walivyoumbwa hivyo. Unaona hutuba liloitwa Ijumaa, mwanaume vile alivyoumbwa na Mungu, akili yake inasafiri, anajiona mtaalamu mwenyewe, yaani washindani. Ukimwona mwanaume anaanza kuongelea, jamani, ukifanya hivi utapata hela, akili ya kiume haipelekwe pelekwe, anaanza kusearch kwanza yenyewe mwenyewe anayo mawe au anatuzingua, unamuelewa yule? Yaani huwa ndo tumeumbwa hivyo. Ndio maana hata mwanaume akimkosea mke wake aombe radhi, 10 kwa mmoja, utakuta akakosea yeye, lakini utemi, au mnasemaje? Ambia wewe mwenyewe una makosa, hata ndo kama ndo hivyo ndo useme hivyo bwana. Ni ngumu kushuka, ndo maumbile. Ndio maumbile. Kwa hiyo pia ujue sifa hizi. Ndio maana hata wakiwa watu wazima baadaye, mke na mume ndo vile vile. Mwanamke anapenda kushirikiana, mwanaume anapenda kubishana. Mfano mtoto wa kike anapenda kusumbuliwa, mwanaume hapendi kusumbuliwa. Pia ukiwalea watoto wako hayo yajue. Yule mtoto wa kike ukimwita, we, hebu niletee hizo daftari lako niangalie. Umeona eh? Kwa mfano asubuhi, wallahi asubuhi na watoto wangu wawili, mmoja anasoma hapo Islamic, mwingine sijui anasema wapi Islamic. Yule wa kike nikamwambia hebu njoo, naona ile sare yao ya shule. Nikamwambia ah, sare nzuri hii kweli kweli. Akaondoka hivyo, hebu njoo, mbona ile begi kubwa umebeba nini ndani yake? Maana lile begi kubwa kuliko yeye. Nikafungua, basi kila ninavyomsumbua anacheka, hem njoo. Lakini mtoto wa kiume unaona mchezo nini? Nguo ziko mle mle mwangu, hajaja. Wanaume wapendi usumbufu. Mtoto wa kiume kuimwita mara mbili, tukamwite mamako. Mishamuita aji sasa. We mama, si unaitwa? Mtoto wa kike huwezi kusikia. Wakiwa watu wazima baadaye ndio hivyo hivyo. Utamkuta mwanamke kwa sababu anapenda usumbufu, anakupigia simu, halo mme wangu, ushafika kazini? We upendi usumbufu, hebu piga simu za msingi basi bwana. Ah, sasa sijafika, nimeenda wapi saa hizi bwana? Watoto hao. Mara dakika mbili unaona simu nyingine. Eh bwana, kuna nini tena? Niambie. Nakuuliza ushakula? Hivi wewe una akili mtu mzima unaniuliza kula mimi? Kumbe ndo mapenzi yenyewe hayo. Lakini njoo upande wake, anakupigia simu, anataka usumbufu, anakuuliza mme wangu, hata uniulizi nimekula? Angalia macho unayotoa. Wewe una akili? Hela nikupe alafu nikuulize umekula? Acha kula. Ndio maumbile yalivyo hivyo. Kwa hiyo tuleni familia zetu, lakini cha kusikitika, mababa wengi wana sifa ya ukatili, ukali uliopitiliza haifai. Kuna sehemu ya kumwadabisha mtoto. Sasa ili mtoto usifikie hivyo, wanasema ukimzaa mtoto usiseme ni mali yako, napiga ninavyotaka. Mtoto sio wako peke yako. Kama uamini, mpige kisasa uone utakachooneshwa na serikali. Huko Ulaya, Amerika, mtoto akikuwa anaandikiwa namba za serikali, ambia huyu akikufinya kupitiliza tupigie, unashughulikiwa, unanyang'anywa yule mtoto kwa sababu ulisema ni mali yako. Unampiga mtoto mpaka anajikojolea. Kuna dada mmoja mtu mzima sasa hivi alisema, wallahi mi simpendi baba na akifa siendi kuzika. Ah, ambia kwa nini? Ambia mzee alikuwa akimpiga vibaya sana mama, naona huu ni ukatili. Cha pili, yani ukimpiga mkeo mbele ya watoto we katili, hairuhusiwi. Haki sita za mwanamke, miongoni mwazo Mtume asema usimkanye mkeo mbele za watu, mbele za watoto. Mke saa nyingine anakutia tiftifu la moto, hasira. Jikaze, muite mama fulani, njoo mke wangu, twende ndani. Kama mnafinyana wenyewe huko, hata ile kuita isioneshe ishara, njoo, sina kuita njoo, isiwe hivyo. Mtu mmoja alikuwa anazungumza sana mbele ya mimbari hivi, Akasema jamani, tuishi na wake kwa amani, sawa. Mtu mmoja asema haya, njoo useme lolote. Akapita akashika maiki mtu akasema, bwana, mi katika mambo ya dini najitahidi, nimejenga misikiti, shekhe, mi mtu wa peponi, ila kama sitoenda peponi atakayenikwamisha mke wangu. Na mke alikuwa pale pale. Huyu mwanamke mtata, mkorofi, mshenzi huyu. Yule mwanamke akasimama asema, aha, kama baba unamwaga ugali sasa, ngoja na mimi nije kumwaga mboga hapo hapo. Ukawa ugomvi kwenye semina. Kwa hiyo mke wako nenda naye kwa utaratibu kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Tapenda wake zetu inshallah. Tutaambia I love you, make wanasema ili la mwisho siongeze. Huko nyuma sirudi tena. Wanasema pia mwanamke mwambie kwa siku mara nyingi I love you, nakupenda, bila idadi, kwa sababu saikolojia inasema kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana anakuuliza wewe unanipenda? Nani na nani kamwambia mke wake nakupenda leo? Bismillah. Ah, she mashes ndo wenyewe. Sheikh Ali nani na nani kamwambia shekhe pale, kamwambia leo mke wangu nakupenda. Mwingine unajua kamwambiaje? Wacha nirudi Ijumaa kitanuka. Mtu mmoja alisema nani anaweza kumwambia mke wake nakupenda? Msikitini ilikuwa. Watu wasema sisi tunaweza tukasema. Asema kila mmoja anyanyue simu yake amtumie mke wake sasa hivi message amwambie I love you. Watu wakatoa viswaswadu vyao, si ni jepesi, I love you, I love you. Kisha yule mzungumzaji akasema sasa tukiwa tunasubiri message, badilishaneni simu. Mpe jirani yako simu, lile jibu litakalokuja tuone limeandikaje. Hapo palikuwa pagumu hapo. Basi kama dakika mbili wakasikia ten, ten, ten. Mtu wa mwanzo ambia haya, soma jawabu limekujaje. Simu ya kwanza imekuja makubwa. Mwingine akauliza, samani, kwani we nani? Hajazoea, hajazoea. Inshallah wale ambao wametoa sadaka zao Mwenyezi Mungu atupe nafasi inshallah. Kila mmoja shilingi moja, Allah ampe milioni 1. Allah yote anaweza. Baada ya hayo tukome hapa. Waumini mtuombee dua insha Allah. Wale ambao tumetoa sadaka Mungu akunjue riziki zetu, na wale ambao walikuwa na nia watoe lakini hawana, Mungu awape badali na awape cha kutoa baadaye. Na kupitia sadaka hizi wale ambao wana kesi mahakamani, Allah ajalie kesi zao ziishe inshallah. Kule si kuzuri. Na wale ambao wana wagonjwa mahospitalini pia Allah awape afya. La mwisho tu nikupeni zawadi moja, wala si maneno, na hii itakuwa ni sadaka tinjaria yangu, lakini leo natoa zawadi moja tu basi, sawa eh? Zawadi moja tu. Hivi sasa ukiingia hospitalini mpaka vitoto vichanga utalia. Na sitaki kusema mtu anyoshe mkono, maana nikisema wanyoshe mikono watanyosha wengi. Sasa hivi kuna janga la maradhi ya figo. Watu wengi mnawaona hapa, mwingine katobolewa huku, mwingine katobolewa huku, mwingine katobolewa huku. Na mtu anatoa mpaka chupa 10 kwa wiki, anaenda kufanyiwa dialysis mara tatu. Mara tatu. Unajua dhiki wanaoipata ni ipi watu wa figo mabwana? Yaani maji kwa siku anakunywa robo. Akizidisha anakufa. Chumvi ya wali, vitu vikali vyote. Na akifanya maskhara tumbo hilo. Ukiwatizama umwe, mmejaa njano, macho yamejaa njano. Hili tatizo wengi wanalo. Tatizo jingine nitakuja kusema siku nyingine. Kuna watu utawaona wako msikitini, hata udhu wao haukai vizuri, hapa pembeni watembea na vifuko vya kujisaidia. Watu wengi wamepatwa na hemoroidi, ile hemoroidi imeleta saratani, kwa hiyo hawajisaidii njia ya kawaida. Hawa siku nyingine tutakuja kuwapa sadaka yao siku nyingine, ila hao wachache wenye maradhi ya figo ambao wanafanya dialysis, inshallah leo nawapatia dawa hii bure kabisa, wafanye vitu hivyo, Allah atawapa afya. Tusemeni inshallah. Kila mwenye mgonjwa, mwenye tatizo la bandama, mwenye tatizo la ini na mwenye tatizo la figo aende pale Kariakoo.
Awaambie wampe mmea unaitwa nanaa, utakuta ushasagwa Hiyo nanaa hiyo akoroge kwenye chai, kwenye uji, sawa Anywe kutwa mara tatu kijiko cha chakula. Lakini ile figo imejaa sumu, achukue mafuta ya sampuli mbili achanganye, atanishukuru sana. Na ilivyokuwa msikiti wa Mwananyamala nilionyesha tiba ya sukari karoti poli, mpaka Kenya huko napigiwa simu nyingi na watu wako sawa. Hatari kwa sukari lile dude lile, hilo limekubalika. Lakini nilipokuwa msikiti mmoja Mbagala nikatoa sadaka ya ulcers wakati Ramadhani inaingia. Nashukuru watu wamefunga Ramadhani, madonda yametulia. Na hapa Masjidi Haka napo tunaacha ikramu hii. Kwa hiyo katafute mmea wa nanaa, alafu chukua mafuta mawili yatakayotoa sumu kwenye zile figo zako, ni mafuta ya Kasti na Union. Ukifika pale waambie Kusti na Union, zichanganye zile, ni ghali, utakunywa kijiko kutwa mara tatu na ile nanaa. Wallahi kwa uwezo wa Allah, ukinywa usiku, asubuhi miguu yote imenywea, tumbo lote limenywea. Bali kuna watu wanafanya dialysis, maana ndio figo ilikufa kabisa, tena za nyingine zote zimehuika hai, watu ambao nimewapa mimi dawa hiyo. Sasa nikuombe kitu kimoja, nikuombe kitu kimoja, utakapofanikiwa mjulishe imamu, na hata na mimi nijulishe ukipata nafasi ya kunijulisha, ili nikiona mtu mmoja kapona, maana ukimpa mtu mmoja uhai ni sawa umehuisha dunia nzima. Haya ndo zinasema hivi, ili na mimi niombe dua zangu kupitia wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.